Kwa hiyo leo ninakwambia, naomba Mungu akujalie, acha kulewa, acha pombe. Unanisikia eh? Yes. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho nilipofika hapa nilipokuwa nagusa, ndio maana unaona kabisa nilikuwa nataka nipite hapa nikashindwa kufuatana na kwamba yani hapa tumebanana sana. Kwa hiyo basi kabidi nipate mpenyo mwingine, lakini nilikuwa na nia ya kukwambia, lakini basi nikwambie kwa namna hiyo. Lakini kwa nini? Kwa nini? Nafikiri wazazi wako wanaenda kanisani, ni wachungaji, ila wanaenda kanisani. Kwa nini wewe unaipiga hiyo pombe? Angalia, kipindi cha kwanza kilichosababisha ajali ni pombe hiyo. Ulilewa, ndio. Na hii naona ni kali sana. Si unaona tuna mimi jamani, sinaga uso wa mbuzi eti. Ya. Maana mbuzi akikukazia macho utafikiri. Mimi ninavyoongeaga ndio hivyo hivyo. Lakini baadaye sitaki kusikia tena wewe unakuja hapa mtumishi, kile ulichoongea. Sitaki Mungu shetani asababishe tukio hilo. Nimekwambia mapema, unabii unapotokea hauna maana uingie kwenye shimo. Maana yake kama Mungu alijua unaenda shimoni, ana alitaka kukomesha, asingeweza kukwambia. Hivi Mungu mwana, hivi nikikwambia kwamba ise usipite njia hii ya kwenda magereza, pale njia panda pana majambazi, unaweza ukapita? Na usipokwenda watakudhuru? Hapana, ndio maana yake. Ukisikia jambo lolote mimi nawaambiaga, mtu akiniambia kuna tukio